Mfuatiliaji wa TOPLEVELTZ, jukumu letu sisi ni moja tu, kukupa update ambazo zina trend sana kwenye mitandao ya kijamii. Harmonize amekuwa msanii ambaye anafanya vizuri sana kwenye kuhusu swala la muziki. Ikumbuke kwamba juzi juzi hapa Harmonize aliweza kutambulisha album yake ya Afro East, na hii album inazidi kufanya poa sana kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu tumeona watu wameipokea kwa shangwe sana, na tumeona watu wanaiangalia, wanaitazama. Tumeona comment nyingi za watu wana appreciate sana album ya Afro East. Kumbuke kwamba kwa huu mwaka album ni moja tu ya Harmonize ambayo imeweza kutolewa na imefanya vizuri sana, na hamna msanii yoyote ambaye amefanikiwa kutoa album, ni Harmonize tu, na hii album inazidi kufanya poa sana, na ukiangalia sasa hivi ime streams na watu zaidi ya milioni 5. Ni jinsi gani hii album inazidi kufanya poa. E bana, katika uzinduzi wa album hiyo bwana, kuna wasanii wengi sana wakubwa walikuwepo, wakiwemo na viongozi wengi akiwemo na rais mstaafu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete alikuwepo. Na Harmonize kwa huu mwaka ameweza kufanya mambo makubwa sana. Ukiangalia amekuwa balozi wa CRDB na tukirudi nyuma kidogo, Harmonize aliweza kutangazwa kuwa balozi wa Twist. Sasa hivi Harmonize anazidi kusonga kwa sababu tunaona vitu ambavyo anavifanya Harmonize, mambo ambayo anayafanya Harmonize ni mambo makubwa. We nani ambaye haumkubali Konde Boy? Je, hivi vitu ambavyo vinatokea hauvioni? Harmonize kuna vitu vingapi Harmonize anavyofanya vikubwa? Na ukiangalia sasa hivi amekuwa balozi wa CRDB, na ukiangalia balozi wa Sayona Twist. Harmonize bwana, sasa hivi kuna mambo ambayo anayafanya ni mambo makubwa sana, ni mambo ambayo kwa hali ya kawaida kawaida ni vigumu kuyafanya kwa msanii yoyote. Bana, watu wengi wameweza kucomment kwa hiki kitu ambacho amekifanya Harmonize cha kuwa balozi wa CRDB. Ni kitu ambacho watu kimewashtua, ni kitu ambacho watu wamekipokea kwa shangwe sana. Bana, hata mimi nimefurahi pia kwa sababu unajua bwana, anapopata mafanikio mtu kumsifia ni vizuri, kwa sababu unajua kuna watu wengine wanakuwaga tuna chuki wenyewe binafsi. Unajua ile kwamba mtu akipata kitu fulani unakuwa una chuki binafsi, lakini kitu ambacho Harmonize leo amekipata ni kitu kikubwa sana. Tumeona leo Harmonize vitu ambavyo amevifanya ni vitu ambavyo vinawa-inspire wasanii wengine, kwa sababu kuwa balozi kwa msanii ni kitu ambacho kinampa brand pia, kwa sababu ukiangalia wasanii wengi sana wanakosa kuwa mabalozi, lakini tumeona kwa Harmonize amefanikiwa hilo, amekuwa balozi wa CRDB, amekuwa balozi wa Sayona Twist. Tumeona Harmonize alikuwa hajawahi kuwa balozi wa sehemu yoyote ile, lakini tunaona Harmonize sasa hivi anapata balozi mbalimbali. Labda tutegemee tena atakuwa balozi wa kampuni nyingine, kwa sababu tumeona sasa hivi amekuwa balozi wa CRDB, alikuwa balozi wa Sayona Twist, na mpaka sasa hivi anaendelea kuwa anang'ara, anaendelea kupata mambo mazuri, anaendelea kufanya vitu vizuri. Lakini ukiangalia kwa upande mwingine, kwa wasanii ambao wamepata balozi kwa hapa Tanzania, uache kumtaja Harmonize. Harmonize naye ameweza kufanya vizuri sana kuwa balozi wa kampuni fulani, kutangaza sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa sana, ni kitu cha kuheshimika, kwa sababu watu wamemheshimu, wameona anaweza, anafaa kufanya kazi nao. Unaweza uka drop naye comment hapo, tuseme miezi ijayo au tuseme masaa yajayo Harmonize atakuwa wapi kwa hivi vitu ambavyo anavifanya vikubwa. E bana, usisahau kutufuatilia kama TOPLEVELTZ kwa kubonyeza button nyekundu hapo chini iliyoandikwa subscribe, kaa kidogo bonyeza kengele, utakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata update zetu ambazo tunaziachia. Niite Ndoleli, TOPLEVELTZ. Asante.